Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika somo letu, jinsi ya kufanya vita vya kisadaka kwenye lango la ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Isaya sura ile ya 9 na ule mstari wa 6 na Yeremia 29 mstari wa 7. Isaya sura ya 9 na ule mstari wa 6. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Twende Yeremia 29 ule mstari wa 7, lakini tuanzie wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema, jengeni nyumba mkae ndani yake, kapandeni bustani mkare matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni binti zenu wazae wana na binti, mkaongezeke uko wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo nanyi mtapata amani. Nisikilize kwa dakika chache. Tumesoma Isaya sura ya 9 ule mstari wa 6. Biblia inasema maana kwa ajili yetu akina nani? Sisi wanadamu. Mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume, uweza wa kifarume. Pigia mstari, utakuwa begani mwake. Ufalme wa mbinguni una mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ni uweza wa kifarume. Tunausoma Isaya 9:6, uweza wa kifarume. Lakini jambo la pili ni nguvu za kifarume. Tunasoma Matendo ya Mitume 1:8, anasema mtapokea nguvu. Hizi ni nguvu za ufalme wa Mungu. Jambo la tatu ni mamlaka ya kifarume. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka. Hiyo ni mamlaka ya kifarume. Jambo la nne ni miliki za kifarume. Zaburi 2:8 anasema niombe nami nitakupa mataifa na farume kuwa miliki yako. Yesu Kristo anakuja kufanya vita ya kisadaka sawasawa na Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na hadi wa 12. Amekuja kufanya vita ya kisadaka. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnulia Bwana Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme. Kwa Yesu ni sadaka inayotufanya sisi tuingie kwenye ufalme wa Mungu. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa kitendo cha Yesu kuja ulimwenguni, yeye alikuja kurejesha vile Adamu alivyopoteza. Mwanzo sura ya 3, Adamu alipoteza uweza wa kifarume, mamlaka ya kifarume, nguvu za kifarume, umiliki wa kifarume, akaondolewa kwenye Edeni. Kwa vile ambavyo Adamu amevipoteza, Yesu Kristo amekuja kuturejeshea. Kisoma Wakorinto wa kwanza 15, Biblia inamtaja Yesu Kristo kama Adamu wa mwisho. Kuna Adamu wa kwanza alipoteza, Adamu wa mwisho amekuja kuturejeshea alivyopoteza Adamu wa kwanza. Kwa kama utajua Adamu wa kwanza alipoteza nini, hutajua alicholeta Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alipoteza vitu vinne. Alipoteza uwezo wa kimungu, uwezo wa kifarume. Alipoteza nguvu za kifarume. Alipoteza mamlaka ya kifarume, na alipoteza miliki ya kifarume ambayo Mungu alipomuumba aliiweka ndani mwake. Ikiwa ni maana hii kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea mfumo wa ufalme wa Mungu ili autumie kutawala mfumo wa ulimwengu. Zaburi sura ile ya 8 mstari wa 4 hadi wa 9, Biblia inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kitambaacho kipitacho njia za baharini. We Mungu Bwana Mungu wetu, jinsi ilivyo utukufu wa jina lako duniani mote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandiko hapa yanathibitisha Bwana amemtawaza mwanadamu, amemweka mwanadamu. Lini? Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili. Akamweka kwenye kazi yake ili yeye kwa kutumia mfumo wa ufalme wa mbinguni apate kutawala juu ya nchi, apate kutawala juu ya vitu vyote. Hasa mwanadamu kapoteza Mwanzo sura ya 3. Kwa alipopoteza, Yesu anakuja ili amrejeshe. Kwa kisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15, naweka muhtasari ili uelewe. Biblia inamuita Yesu Kristo Adamu wa mwisho. Fungua maandiko wa Korinto wa kwanza 15 ule mstari wa 21. Anasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiyama ya wafu ililetwa na mtu.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote wanauishwa. Twende mstari wa 42. Anasema kadhalika na kiama ya watu upandwa katika uharibifu, ufuliwa katika kutokuharibika. Upandwa katika aibu, ufuliwa katika fahari. Upandwa katika udhaifu, ufuliwa katika nguvu. Upandwa katika mwili wa asili, ufuliwa katika roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia upo, ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Kwa Biblia inamtaja Yesu kama Adamu wa mwisho ambaye yeye amekuja kutuisha. Maana yake amekuja kuturejeshea. Kuishwa maana yake tulikuwa katika hali ya kufa, sasa anatuletea uhai mpya wa kiroho na kiuchumi. Kwa Yesu Kristo ni sadaka inayouisha. Kwa Yesu anafanyika sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ili wewe na mimi turejeshewe kile ambacho tumepoteza. Kwa lugha nyingine tuishwe, turudishwe kwenye nafasi, tuwe na uwezo wa kutiisha, tuwe na uwezo wa kutawala, tuwe na uwezo wa kumiliki kwa kutumia mfumo wa ufalme wa mbinguni. Ili utumie mfumo wa ufalme wa mbinguni, lazima uzingatie mambo makubwa yafuatayo. Kwa jambo la kwanza, omba ufalme wa Mungu uje kwenye taifa lako, kwenye mji wako, kwenye mkoa wako, kwenye wilaya yako, kwenye kijiji chako. Omba ufalme wa Mungu uje, ili makusudi ya Mungu ya kukuweka wewe kwenye hilo taifa, kuniweka mimi kwenye hilo taifa, yapate kutimia. Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe na sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamee dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumwiaye. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Wote tuseme amina. Kwa Yesu anasema msali namna hii. Kwa kipengele ambacho nakitaka hapa, anasema ufalme wako uje, maana yake uwezo wako uje, nguvu zako zije, mamlaka yako ije, na miliki yako ije. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Kinachokuja ni nini? Isaya 9:6 anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa Yesu ni mwana wa ufalme. Yohana 1:12, wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu, wana wa ufalme. Kwa tunapoomba, tunaomba uwezo wa kifalme uje Tanzania, mamlaka ya kifalme ije Tanzania, nguvu za kifalme zije Tanzania. Vitu vinne unaviomba. Yeremia 29:7, Bwana anasema kautakieni amani mji ule, maana yake kauombee, ambao nimewafanya nyinyi kuchukuliwa mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani ya mji huo nyinyi mtapata amani. Bwana anasema kautakieni amani. Anawaambia nyinyi mlichukuliwa ndani ya mji huu. Kwa hapa mji unawakilisha eneo. Kwa ili tufanikiwe mwaka 2025, kwa jambo la kwanza lazima tuombee mji wetu, nchi yetu. Tanzania ikifanikiwa, wewe umefanikiwa.
Tanzania ikiharibikiwa, wewe umeharibikiwa. Anawaambia nyinyi mlichukuliwa. Kwa hawa wana wa Israeli walichukuliwa ndani ya mji. Na ukitaka ujifunze hapa, kwa nini tuombee mji? Kwa nini tuombee taifa? Kwa nini tuombee maeneo yetu? Twende Ezekieli 21:21 mpaka 23. Kwa maandiko yanasema waziwazi kwamba watu hawa walipotaka kuchukuliwa, watu hawa walipotaka kutekwa, aliyewateka hakuteka watu, aliteka mji. Wanasema maana mfalme wa Babeli alisimama njia panda penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza telafi, akayatazama maini, na katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Yerusalemu ni mji. Kwa mfalme alikwenda kufanya uganga. Kwa yeye akuroga Yuda, wala akuroga Isakari, wala Zabuloni, wala Naftali. Yeye aliiroga Yerusalemu. Kwa mtu yoyote akitaka wewe uharibikiwe, hakurogi wewe, anaroga eneo linalofanya wewe ufanikiwe. Yeye ataroga eneo ambalo linasababisha wewe ufanikiwe, analiroga. Biblia inasema alikuwa na kura Yerusalemu kwenye mikono yake, akaweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, akainua sauti na kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. 23, angalia. Bwana anasema jambo hili litakuwa kwao kama uganga na ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, ili kuufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Kwa huyu alienda kuikamata Yerusalemu, yeye akudili na watu, yeye alishughulika na mji. Akaukamata mji, akakamata na vilivyomo, kuanzia watu mpaka mali. Kwa ulimwengu wa roho haushughuliki na mtu, unashughulika na eneo kwanza. Kwa wewe ukienda kuomba unajiombea wewe, uombei eneo. Huyu anayeroga anaroga mji unaitwa Yerusalemu. Walioko ndani mwaka anasema na wakamata. Akakamata wafanyabiashara, akakamata wachimba dhahabu, akakamata mali zao, akawapeleka. Lakini mfumo aliotumia ni wa uganga kukamata. Taifa likikamatwa na watu wake wamekamatwa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 16. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu hawa watajinyenyekeza wakaomba, wakaziacha njia zao mbaya, Mungu anasema mimi nitaponya nchi yao. Nitasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kwa hapa anawaambia ombeni mji wenu. Nenda Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Watu waliotaka kuiroga Yerusalemu hawakuroga watu, waliroga mji. Biblia inasema Roho wa Bwana akaniinua, akanipeleka kwenye lango la mji, lango la mkoa, lango la wilaya, lango la kijiji, lango la taifa, akanipeleka kwenye lile lango. Kuna waganga na wachawi, watu wanaofanya uganga wapatao 25 wakiongozwa na Pelatia mwana wa Benaya kwenye lango la mji. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, taifa hili, kijiji hiki, eneo hili, mtaa huu, kanisa hili. Kwa hawa walikuwa wanafanya, wanatunga uovu, wanasema kwa Kiingereza they are plotting evil spirit, wananuizia mabaya ndani ya mji. Wanasemaje? Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Mji huu, hawajasema watu hawa, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Kwa watu hawa waliomba, walikuwa wanalaani mji, wanasema mji huu uwe sufuria.
Yeremia 29 mstari wa 5, Bwana anasema nenda mkajenge. Hawa wanaroga, wanasema watu hawa wasiujenge huu mji. Jengeni nyumba mkae ndani yake, pandeni bustani mkale matunda yake, oweni wake mkazae na mabinti na wana, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeka huko wala msiupungue. Sikia wanasema. Turudi Ezekiel 11. Kwa wapinzani wa hiki kilichosemwa wakaenda kwenye mji, wakasema hawa wakati wa kujenga ni karibu, wakati wa kujenga si karibu. Ezekiel 11:2. Maana yake kuna watu wanakuja kujenga ndani ya mji huu. Kwa hapa anatoa maelezo, anasema ili mji usijengwe, aliroga mji ili wale watakao kuja na vifaa vya ujenzi na hela za ujenzi ziliwe. Kwa ukisoma peke yake uelewi. Kwa hao walipoenda kujengwa wakakuta mji haujengeki, umerogwa. Walipoenda kufanya biashara wakakuta biashara haifanyiki humu ndani, kila walichokiweka kinakuwa nyama, maana yake wanaliwa. Ndugu zangu, Bwana anasema kauombee mji wenu, katika kufanikiwa kwake ndipo na nyinyi mtafanikiwa. Kaombeeni. Yeremia 29:7. Kwa wewe umewekwa kuwa mwombezi, lazima uliombee taifa. Taifa letu lazima liombewe, ili katika amani yake, katika kufanikiwa kwake, ndipo na sisi tutafanikiwa tunaokaa ndani. Usipoomba kufanikiwa hakupo. Narudia, usipoliombea taifa, kufanikiwa kwako hakumo ndani yake. Lazima tulibariki taifa letu, lazima kuliombea taifa letu, kwa kuwa ustawi wetu umefungwa ndani ya taifa. Kaombeeni mji ambao nyinyi mlikamatwa, kauombee kwa Bwana, ili katika kufanikiwa kwake ndipo na nyinyi mtafanikiwa. Ukiacha kuombea eneo lako unalokaa, unaloishi, unalofanyia kazi, unalofugia, wafa. Wachawi katika ulimwengu wa roho, ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho unashughulikia maeneo, haushughulikii mtu. Wakati wewe unahangaika urogwe, watu wanaenda kurogwa duka. Kwa bahati mbaya tumekuwa na maombi ya kukalili, tunajiombea sisi, hatuombei maeneo. Ikiwa watu wangu walioitwa wakiombea maeneo yao ya biashara, mimi Mungu nitayaponya. Ikiwa watu wangu walioitwa wakiombea maeneo yao ya vijiji, mimi nitaponya. Ombea eneo lako la kazi. Eneo linaweza kumkubali mtu na eneo linaweza kumtapika mtu. Kwa sio kila mtu anakubalika kieneo. Mambo ya Walawi 18 mstari wa 25 anasema, na hiyo nchi, maana yake eneo, imekuwa najisi kwa ajili hii ya hayo, napatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hapa anasema na nchi na taifa na miji inawatapika wenyeji wake, kwa sababu kuna uovu, kuna uganga, kuna uchawi umo ndani. Wanaokataa kuroga na kufata kanuni za kichawi wanatapikwa. Leo ukiomba ufalme wa Mungu uje, maana yake ufalme wa Mungu unapambana na ufalme wa giza kwenye hilo eneo, wewe unatawala, wewe unamiliki. Ukiliombea eneo, ufalme wa Mungu uje, maana yake Mungu anashuka kwenye eneo kupambana na Mungu wa nchi, Mungu wa eneo. Miungu ya eneo zinapigwa. Baada ya kupigwa, lazima miungu ishindwe, ndipo wewe ukienda pale unaenda kutawala, unaenda kumiliki. Unapoombea eneo, nguvu pinzani zinazotumia uwezo wa kishetani, uwezo wa kuzimu, uwezo wa kimajini, uwezo wa giza hazitaweza mbele yako. Hapa anasema nchi ama eneo linawatapika watu. Sio kila aliyeko Dar es Salaam anakubalika kukaa. Kuna wengine mnalazimisha, mlishatapikwa.
Unaweza ukashangaa unahama mji mmoja unaenda mji mwingine, maisha yako yanashuka. Ndio maana kabla hujahamia eneo lingine, hebu muulize Mungu, niende? Sio kila anaenda kwenye eneo anafanikiwa. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza, utakuta familia moja ya mzee Elimeleki aliamua kuhamia Moabu, yeye na watoto wake wawili na mke wake, kwa sababu walisikia Moabu kuna chakula, kwa sababu walisikia Moabu kuna biashara, kwa sababu walisikia Moabu kuna mafanikio, wakahamia Moabu. Kaangalia kilichowakuta. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ikawa zamani za waamuzi, walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanae wawili. Jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe aliitwa Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehem ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, ndio Jordan ya sasa, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao akaoa wake katika wana wa Moabu. Jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la pili aliitwa Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mmewe pia. Kwa huyo mama na mmewe na wanawe walienda kutafuta chakula, wakawa chakula. Biblia inasema within 10 years huyu mama akafiwa. Kwa lugha nyingine akapata hasara. Kutoka wapi? Kwenye eneo. Sio kila eneo lenye uchumi linafaa kwako. Sio kila eneo lenye taa zinazowaka linafaa kwako. Ombea eneo kabla hujaenda kwenye eneo. Huyu baba akafa, wanae wawili wa kiume wakafa, mama akabaki peke yake ndani ya miaka 10. Alitoka hana hela, amerudi hana hela, karudi na msiba. Naomi anapiga kelele, anasema jamani, watu wa Bethlehem, msiniite Naomi, niiteni Mara. Niliondoka nimejaa, nimerudi sina kitu. Niliondoka na mtaji, nimerudi sina kitu. Kuna watu hapa wanaogopa hata kurudi nyumbani kwao. Walitoka nyumbani na nafuu, hali walionao sasa hivi anaogopa kukanyaga kijijini. Na kutia moyo, rudi tu mwanangu. Kama Bwana ameandika baraka zako zipo kwenye kijiji chako, utazifata tu. Tusigeuze kwamba vijiji vina laana, vijiji vina baraka. Nitakubariki mjini, nitakubariki shambani. Kwa tusilazimishe kwamba kule tulikozaliwa kuna laana, ni akili tu. Ukienda kwenye vijiji vyetu, chini kuna dhahabu, juu kuna umaskini. Kwa wewe ambaye umepata nuru ya ufalme, unaweza ukamiliki fedha, ukamiliki dhahabu, kwa sababu ni mali ya Bwana toka kijijini kwako. Hautakieni amani ule mji ambao nyenye mlichukuliwa miaka 70, mkaenda wamishoni, mkaenda kwenye ukiwa na utupu. Sasa murudi mkaujenge. Nendeni mkajenge baada ya kuomba. Nendeni mkafanye biashara baada ya kuomba. Maeneo yanakuwa mabaya kwa sababu yamekosa waombezi. Mkristo, ombea taifa letu. Kuna watu wanaichukia nchi yetu. Ukichukia nchi yetu tunakuchukia. Kwa ni lazima watu walipende taifa lao. Ni lazima tuombee miji yetu. Ni lazima tuombee vijiji vyetu. Katika kufanikiwa kwake sisi tutafanikiwa. Mafanikio ya watu ndani ya mji yanategemea sana ustawi wa mji au taifa. Mafanikio ya watu ndani ya mji au ndani ya taifa yanategemea sana ustawi wa mji au wa taifa. Ufunuo 18 mstari wa 2 na wa 3. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila ndege mchafu na wenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wamefanya biashara, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Kwa Biblia hapa inataja Babeli. Babeli ni nchi, Babeli ni mji. Kwa Bwana anasema umeanguka, Babeli mkuu. Maana yake ufalme wako umeondolewa, uwezo wako umeondolewa, mamlaka yako imeondolewa, miliki yako imeondolewa. Kilichokuwa kinaanguka ndani ya mji ni nini? Walianguka wafalme, walianguka wafanyabiashara waliopata mali kwa sababu Babeli iliwawezesha kupata mali. Anasema na wafanyabiashara walipata mali kwa kiburi cha Babeli. Kwa kuna watu wana mali ndani ya mji, ndani ya taifa, kwa sababu taifa lao, miji yao iko upande wao kiroho. Kwa hata wale wa kiroho chao unawajua wamefanikiwa kwa sababu ya kiburi. Roho za mashetani zinaweka wafalme, roho za mashetani zinatajirisha wafanyabiashara ndani ya mji. Anasema hapa. Lakini mwisho anasema umeanguka. Kwa hapa hataji wameanguka watu, anataja Babeli umeanguka na waliomo wameanguka. Kwa hiyo mji ukianguka matokeo yake ni nini? Mstari wa 11 Ufunuo 18. Anasema nao wafanyabiashara wa nchi walia na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Wafanyabiashara hawa walifanya biashara ndani ya mji kwa sababu ulimwengu wa roho ulikuwa upande wao. Wakauza wakapata mali kwa kiburi cha Babeli. Babeli ilipoanguka na wafanyabiashara bidhaa zao, biashara zao zikakosa wateja kwa sababu hakuna anayeenda kununua kwenye mji ule. Ili ufanikiwe, ombea mji wako. Fanya vita ndani ya mji. Ombea eneo, mwambie Baba wa mbinguni, ufalme wako uje hapa nilipo kwenye biashara, hapa eneo hili. Bwana amekuweka utawale kwa mfumo wa ufalme. Usipomuita mfalme ili aje kwenye eneo, utakutana wafalme wa Babeli watakutesa. Kwa ninaongea na mtu wa Mungu ili upate kujua, ili upate kufahamu. Mstari wa 19 Ufunuo 18. Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao. Watu gani? Wafanya biashara. Wakalia, wakatokwa na machozi na kuomboleza, wakasema, ore, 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 ore mji ule mkuu, ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake, kwa kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Wafanya biashara wanaomboleza, wanasema ore, ore Babeli mkuu. Wafanya biashara wa meli, wafanya biashara wa viwanda, wafanya biashara wa migodi walipata mali ndani ya Tanzania, walipata humo. Kwa Tanzania ikistawi, na wewe umestawi, na biashara itastawi, na maisha ya watu yatastawi. Ombea Tanzania yetu. Kwa hawa wanalia wanasema, ore, tulipata mali ndani mwako, sasa wewe ni ukiwa. Kwa roho ya ukiwa iliwekwa ndani ya nchi, roho ya utupu iliwekwa ndani ya nchi. Watu wakawa wakiwa, watu wakawa watupu. Kuna maeneo yamebeba ukiwa, kuna maeneo yamebeba utupu. Kitabu cha Nehemia 12:30. Wanasema makuhani na Walawi wakajitakasa, maana yake wakajitenga na kilicho kiovu, nao wakawatakasa watu, wakawatenga na kilicho kiovu, wakayatakasa marango. Marango maana yake ni maeneo ya kupitia kuingia kwenye mji kwa ajili ya fursa mbalimbali. Wakatakasa na ukuta, maana yake wakaweka ulinzi sawa sawa na mfumo wa ufalme wa mbinguni. Kwa tunapoomba lazima tutakase marango. Kabila lako ni lango, ukoo wako ni lango, familia yako ni lango, kijiji chako ni lango, wilaya yako ni lango, mkoa wako ni lango, taifa lako ni lango. Takasa lango. Kijiji ni lango, kata ni lango, Tarafa ni lango, wilaya ni lango, mkoa ni lango, mtaa ni lango, kitongoji ni lango, mji ni lango, jiji ni lango, taifa ni lango. Hayo maeneo yote lazima uyaombee. Hayo maeneo yote lazima uyatakase. Ndio kazi ya kuhani. Lakini leo kama kuhani ukipewa nafasi ya kuomba, unaomba dakika mbili umezimika, una ajenda. Ungekuwa na vijiji vingapi vya Tanzania utavimaliza saa ngapi? Una wilaya, una mitaa, una kata zote, unazitungua, unazitamkia amani. Kwenye vijiji kuna watu, kwenye vijiji kuna mali. Mali ziko huko. Kwa hakuna mali iko angani na shuka. No, no, no. Ipo. Mungu alishaweka. Na amekutawaza wewe uwe juu ya mali hizo, sawa sawa na Zaburi 8:4-9, umetawazwa wewe. Kwa kama Mungu amekuweka juu ya falme, usipokaa kwenye nafasi yako watu watakakukalia. Usipokaa kwenye nafasi yako utafanywa kigoda. Usipoliombea eneo litakutapika. Usipokiombea kijiji kitakutapika. Usipouombea mji utakutapika. Walawi 18:25 utatapikwa. Walinzi hawapasi kunyamaza. Waombezi hawapasi kunyamaza usiku wala mchana. Bwana amesema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Tanzania. Hawatanyamaza usiku, hawatanyamaza mchana. Na anasema msikae kimya nyinyi wenye kumkumbusha Bwana. Kwa mwaka 2025 kwetu sisi ni mwaka wa ulinzi. Kwa tutakuwa na maombi kila siku saa 2 usiku mpaka saa 4 usiku. Ni maombi ya nini? Ya ulinzi. Tunaitakia nchi yetu ya amani. Tunatakia mitaa yetu mafanikio, ili tukajenge nyumba kule, tukastawi na kuongezeka kule kwenye mitaa tunayoiombea. Tutaomba saa 2 mpaka saa 4. Jumatatu saa 2 mpaka saa 4. Jumatano saa 2, Alhamisi saa 2, Jumanne saa 2, Ijumaa saa 2, Jumamosi saa 2. Kauombee mji wenu ambako nyinyi mmepata hasara, ambako nyinyi mimba zinaharibika, ambako nyinyi watoto wenu wanavuta bangi. Ombea maeneo yana maroho ya mashetani. Kizazi kingi kimeharibikia kwenye maeneo yako. Maeneo yamejaa wavuta bangi. Kila mtoto wa nyumba ile anavuta bangi. Kwa nini? Ni roho imemwagwa kwenye eneo. Kuna maeneo yanazaa vibaka. Hakuna nyumba haina kibaka. Wale wa Dar es Salaam mnafahamu, mnaokaa Uswahilini mnajua. Wewe ukabwi kwa sababu unazaliwa eneo hilo. Wakikuwa wanasema sister, niliwahi kukaa eneo moja Mwananyamala kwa Manyunyu miaka mingi kule. Aisee, kuna wakabaji. Lakini wanaokaba ukiwaona unajua huyo mtoto wa mzee nani, mtoto wa mzee nani, mtoto wa mzee nani. Ukipita kwambia hoya bro, pia hoya. Hawakukabi kwa sababu wanakujua. Lakini mimi najiuliza, kwa nini mtoto wa huyo aibe? Kwa nini wa huyo anaiba? Kwa nini wa huyo anaiba? Kwa nini huyo anaiba? Kwa nini huyo anaiba? Kuna tatizo gani hapa Manjunju? Kuna watu wanahesabu vibaka, hakuna watu wanaokomesha vibaka kwa maombi. Unaweza ukafanya sensa ya umaskini ndani ya nchi hii, ukasahau kufanya sensa ya maombi ya kuondoa umaskini ndani ya nchi hii. Upanga ni kuchagua. Kwa kama wao wamewekwa kulaumu laumu. Israeli walipokataa kuomba walikamatwa kama kuku kwenye mdondo. Jambo la pili, ili ufanikiwe ndani ya nchi, ili tustawi ndani ya nchi, ndani ya taifa, ndani ya mji, ndani ya vijiji, ndani ya wilaya. Jambo la pili, ombea mfumo wa uongozi. Ombea mfumo wa uongozi wa taifa uwe chini ya mfumo wa ufalme wa mbinguni. Ombea mfumo wa uongozi kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya taifa. Unauombea uongozi huo, unautiisha chini ya mfumo wa ufalme wa mbinguni. Kumbuka, uongozi ni mfumo wa kiroho. Kiongozi ni mtu, uongozi ni mfumo. Kiongozi anaweza kuondoka, lakini uongozi unabaki. Kiongozi anaweza kufa, lakini uongozi unabaki. Kwa ni lazima wana wa Mungu tukishaliombea taifa letu, tukaombea miji yetu, Tukaombea vijiji vyetu, tukavisikamanisha na mfumo wa ufalme wa mbinguni, tunaombea uongozi ndani ya nchi. Mithali 21:1. Biblia inasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji huugeuza popote apendapo. Moyo wa kiongozi, moyo wa rais huwa katika mkono wa Mungu. Maana yake tukimwombea kiongozi, tukamweka Mungu wetu kwenye kiti cha uongozi, yule anayekaa hataongoza kwa matakwa yake, ataongoza kwa makusudi ya Mungu. Kiti cha uongozi kisipoombewa kitageuka kuwa kiti cha mashetani. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Anasema ukaapo wewe Pergamo, wewe kanisa, ukaapo ni penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa shetani aliweka kiti, kanisa likaenda kujenga kwenye kiti cha shetani. Asome Ufunuo ile. Watu walianza kufa, kina Antipa wanauawa. Bwana anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nao walishika sana jina langu, wala ukaikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Dada, mama, baba, shetani ni roho. Kwa hili ni kanisa la Pergamo. Bwana alilipa uwezo, akalipa mamlaka, akalipa nguvu, akalipa umiliki. Lilipofika kule likarara, wakalimiliki. Linaimba pambio, kiti cha shetani. Utawala wa Pergamo ukawa kinyume na kanisa. Wanamuua hapa Askofu Antipa si kwa sababu ni muovu, kiti hakimtaki. Usipouombea uongozi wa soko utanyang'anywa meza. Farao ni wa muhimu kwa Yusufu. Alipokufa Farao anayemjua Yusufu, Israeli wakateswa. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 24 hadi 25. Alipokufa Farao anayemjua Yusufu, akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu, akawatesa wana wa Israeli. Kwa yale mateso ya wana wa Israeli yalitegemea aliyekaa kwenye kiti. Yusufu anasema Mungu amenileta hapa mimi niwe baba kwa Farao. Bwana amenileta nchi hii niwe Mungu kwa Farao. Kwa Farao wa kipindi cha Yusufu alikuwa anaombewa na Yusufu. Muombeza alipokufa wakabaki wara maombi. Unajua wara maombi? Wale wanaotegemea matunda ya maombi bila wao kuomba ni wara maombi. Aombi anataka muujiza. Utakunywa maji my friend this time. Mchungaji kazi yake ni kuleta majibu ya maombi yako. Kama uombi wewe unakula maombi. Bwana anasema ndani ya mji kafanye biashara, ndani ya mji mkaoe na kuolewa, ndani ya mji mjenge nyumba nzuri. Wewe unakula maombi. Kwa wale wala maombi siku ile wakala makaa. Wakati wanategemea kuna neema toka kwenye kiti cha utawala wa Misri kinaitwa Farao. Wakashangaa, ukinyosha mkono na kula pingu, ukinyosha mkono na kula pingu, ukinyosha mkono na kula stiki. Biblia inasema watu wakaminywa miaka 400, wakatoa mpaka jasho la nani, jasho la meno. Uliwahi kuliona? Wakalia, wakalia, wakalia mpaka kilio chao kikapita kwenye paa kikaenda mpaka mbinguni. Kwa nini? Farao wa kwanza aliombewa na Yusuf. Muombeza alipokufa na Farao kafa. Waliofuata wala maombi hawakumwombea Farao aliyefuata. Kwa matokeo ya maombi yako ndiyo matokeo ya mafanikio yako. Kwa wewe usipomuombea rais wa nchi umekwisha. Narudia, usipomuombea rais wako wa nchi umekwisha. Ukileta kudengua utashikwa na dengerua. Farao aliombewa na Yusufu akafa na Yusufu wake. Wakainuka wengine wasiojua Bwana sifiwe wala haleluya. Kwa lazima waombaji, mkitaka Mungu akontrol moyo wa kiongozi, muombee kiongozi. Kwa Israeli wakateswa, Israeli wakalia, Israeli wakaminywa. Ukimwombea kiongozi, Mungu atamfanya kiongozi awe mwema kwenu.
Ukimwombea uongozi na aliyoko kwenye uongozi, Mungu atafanya yule kiongozi aliyeketi kwenye kiti cha uongozi awe mwema. Hujawahi kuona watu wanamkataa mwenyekiti wa kijiji na wamtaki na kizubao wanamchomea mpaka na nyumba, kwa sababu sio mwema. Sisi miaka zamani tuliwahi kuwa na mwenyekiti wa kijiji yeye aliyekuwa na nani na kundi la majambazi. Yaani ukisikia nyumba imevunjwa, wewe andika maumivu. Kesi utaipeleka, kumbe unaipeleka kwa tumbili, tumbili anaipeleka kwa nyani. Tukaanza kupeleleza, mbona wizi haukomi? Kumbe chairman ndiye ana kikosi. Kijijini kwetu miaka hiyo, simtaji ni nani, namkumbuka ni marehemu sasa. Alale mahali pema peponi kama papo. Kwa akatufanya tunarara roho juu juu. Kwa tulipogundua mwenyekiti yeye ndiye anayeendesha genge, tukaweka sungusungu. Tukasema wakija wakuje tumekaa kwenye kiti. Sungusungu. Tukawa tunalinda mitaa yetu. Sasa mwenyekiti hatulindi, tunajilinda. Wakajua sasa kumeharibika. Watatoka wapi? Ni watoto wetu wale wale wezi, lakini tunalinda wenyewe. Sasa ole wake sungusungu ajifanye mwizi, ndiye ataelewa kwamba sungusungu nini maana yake. Kwa usungusungu huu umekomesha mifumo mibaya ya uongozi. Nakupa mfano. Kwa wana wa Israeli walipoomba, mfalme Koreshi akainuliwa na Mungu, sio Myahudi, atende mema kwa Wayahudi. Kwa kuna mtu mwingine hawezi kumwombea kiongozi kwa sababu sio wa dini yake. Kiongozi hakwenda pale kwa ajili ya dini. Kaenda pale kuongoza dini anayo, dini yake haijawahi kumchagua. Dini inamchagua mchungaji na askofu. Kitabu cha Ezra sura ya kwanza ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilosema kwa kinywa cha nabii Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote. Akaandika pia akasema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbingu amenipa falme zote duniani, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika nyinyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu aliyoko Yerusalemu. Na mtu yoyote awaye yoyote aliyesalia mahali popote akahapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pale kwa fedha na kwa dhahabu na kwa mali na kwa wanyama na zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu, kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Kwa hawa walipoombea mji wao, Bwana akamuinua roho nani? Koreshi ndiye aliyekuwa anatawala. Matokeo yake Biblia inasema akatoa mali kwenda kujenga nyumba ya Mungu Yerusalemu. Sababu ya wao kutoa mali wakati ndio waliobomoa ni maombi. Kiongozi anaweza akawa mbaya kwa sababu aombewi. Kiongozi akiombewa anaweza kugeuka kuwa malaika. Hujanisikia ninavyokuambia? Bosi wako kazini ni mbaya kwa sababu hujawahi kumuombea. Anza kumuombea uone atakavyokuwa anauchukia mpaka gego la 32. Umesababisha unachukiwa kwa sababu uombei viongozi wako. Unapoombea eneo lako la kazi, ombea na kiongozi wako. Mwambie Bwana ufalme wako uje, ukae kwenye kiti na bosi wangu huyu. Lakini wewe ukiingia ndani ya ofisi unasubiri mshahara, unaweza ukapewa makande. Bosi akikuona anachukia. Binti mmoja alikuja hapa, mbia mchungaji kazini hapa Kaliki, bosi wangu ameniinukia, alikuwa ananipenda sana. Kainuka vipi? Akanieleza eleza. Kuna mtu hapo katikati amegeuka kuwa mtesi, anapeleka maneno magumu kwa bosi. Kwa swali langu mimi sikuenda kile kilichomleta cha kuombewa, nikamuuliza uliwahi kumwombea bosi wako? Angalia mbinguni, akaangalia duniani. Kajua huwa muombei. Kaambia leo tunamuombea. Akashika sadaka yake, bosi wake Mchina. Akashika sadaka. Kwa mimi sikuomba yeye apate upendeleo, niliomba mfumo wa uongozi wa kampuni ile na mabosi wote wawe upande wake.
Nikamwambia Mungu, ufalme wako uje. Wapi? Kwenye kampuni akaitaja. Kwa nikasema, Baba, mtu yoyote ambaye atakataa kuwa chini ya mfumo wa ufalme wako, naomba ufalme wako mtapike. Amina, amina. Akaacha sadaka akaondoka. Kaambia nenda. La pili nililomwambia, kaambia kesho asubuhi wahi. Isaya 14:23a. Ngoja nikusomee kidogo nilichomwambia. Kuombea maeneo. Anasema tena, nitafanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji, nami nitafagilia mbali kwa ufagio uharibifu, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Kwa nikamwambia yule dada, kesho wahi ofisini kwako, huo ufagii, lakini kesho ufagie wewe. Nikamsomea ile andiko, kuna ufagio wa uharibifu. Kwa nikamwambia hawa wameshaweka uharibifu ofisini. Kwa bosi akanyaga ofisini kwako, anajaa upepo, anajaa hasira. Sasa wewe nenda kesho, chukua mfagio. Baba, katika jina la Yesu, ufalme wako uje, na leo nafagia ufalme wa shetani na kazi zake, hasira, jaziba, kuchukiwa, kukataliwa, kubezwa, kuona katapirwa. Kwa hiyo yule dada akawahi akafanya kama nilivyomwambia sasa na neno la Bwana. Siku hiyo HR alikuja, aliishia getini. Nasema siku hiyo HR aliyekuwa anaandaa mafaili kwamba dada apigwe chini aliishia getini. Na siku iliyofuata akaandika barua kuacha kazi, nikamwambia aende kwa amani. Ombea eneo, ombea kiongozi wako, ili katika kufanikiwa kwake ndiko kufanikiwa kwako. Usipo practice maombi, usipotumia maombi sawa sawa, ukaombea uongozi wa sekta yako, wa kampuni yako, wa shirika lako, wewe unaenda humo ndani umepaka ina na nini ume Uombi watakufanya ina. Zaburi 125 mstari wa 3 na 4 anasema, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, asije wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotofu. E Bwana, watendee mema walio wema na nao walio wanyoofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na matendo yao maovu. Amani ikae na Israeli. Amina. Bwana anaposema fimbo, maana yake fimbo ni kiongozi au uongozi. Uongozi dhalimu hautakaa juu ya watu wa Mungu wakiomba. Kutoka 22:28 Biblia inasema usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Kiongozi aliyewekwa, awe ni wa ngazi ya chini au wa ngazi ya juu, amewekwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa Biblia inasema usimlaani kiongozi wa nchi yako, usiulaani uongozi wa nchi yako, usimlaani kiongozi. Kwa nini Mungu anasema usimlaani? Maana yake kuna wanaolaani. Kwa wewe rafiki yangu, usiwe miongoni mwa watu wanaolaani. Bwana amemweka Rais Samia awe rais wetu, hakujiweka. Kwa hiyo simlaani, muombee. Yeye ndiyo Koreshi wako. Ile nafasi ujiweki, unawekwa. Kwa wajibu wetu kama kanisa, wajibu wangu kama mtu wa Mungu ni kuomba, sio kulaani. Ukimlaani kiongozi umemkufuru Mungu. Kajifunze kwa Daudi. Kipindi cha Sauli, Sauli alikuwa mbaya kwa Daudi. Siku moja anamuinda kumuua, anaongoza jeshi kumtafuta Daudi amuue. Akaingia kwenye panga ambalo Daudi alikuwemo. Wale vijana wa Daudi askari akamwambia, mzee, leo Mungu amemtia 18. Mmalize. Akaambia vijana, kiongozi aliyewekwa na Mungu huwezi kunyosha mkono kumuua. Ukamwambia, mzee, unamchelewesha. Akamwambia Bwana asifiwe. Kwa Daudi alichokifanya, akachukua gudulia, akachukua fumo, akakata na kipande cha kanzu. Akaenda ng'ambo ya pili. Akapiga kelele, we jemedari Abineri mwana wa Neri, uliwekwa umlinde Masihi wa Bwana, mbona leo hukumlinda? Watu wamefika mpaka alipolala, wamechukua fumo, wamechukua gudulia la maji, Wamekata mpaka na kanzu. Mfalme anasikia sauti ya Daudi. Mfalme ameitafuta fumo mpaka kwenye begi ya kuliona. Sauli akasema, mwanangu Daudi, wewe ni mwenye haki kuliko mimi, naomba urudi. Daudi hakurudi. Naomba urudi mwanangu, iwe amani. Akasema hapana, ila mtume mtu aje achukue vifaa vyako. Kwa Daudi akarudisha fumo, Daudi akarudisha magudulia, lakini kipande kanguo, akaambia nenda. Biblia inasema kuanzia siku ile mfalme akumfuatilia Daudi mpaka Sauli alipokuja kujiua mwenyewe, ndipo Daudi akakaa kwenye kiti. Sijui kama unanielewa. Kwa Daudi alikuwa na uwezo wa kumuua Sauli, lakini alikataa. Kwa kiongozi atawekwa na Mungu na kiongozi ataondolewa na Mungu tu. Kama atakiwi hakai. Ukiona amekaa anatakiwa. Kwa sababu kumbuka, uongozi sio gawa askirimu. Kwamba kiongozi atapendwa na kila mtu, atakuwa anakurambisha kaskirimu lamba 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 lamba, hapana. Kuna uongozi mwingine ni mchungu. Mimi mwenyewe hapa sipendwi na wote. Na ni mchungaji naombea. Kuna wengine kabisa wanatamani isiwepo, lakini nipo. Kwa hata ukimlaani mchungaji, ukamlaani askofu wako, huwezi kumuondoa. Kama kawekwa na Mungu atabaki mpaka muda wake. Kwa hili usiwe na vidonda vya tumbo, muombee Rais Samia vizuri. Mwambie Mungu atawale kwa hekima yako na busara yako. Lakini ukikaa kwenye michongoma na wajinga ukaanza kufanya ujinga uombi kwa sababu ya itikadi zako, achana mambo ya itikadi. Sisi hapa hatupo kwenye itikadi, tupo kwenye maombi. Mwana maombi hana itikadi, mwana maombi anaomba. Kanuni ya tatu, ombea mfumo wa mzunguko wako wa kiuchumi ili ushikamanishwe na mfumo wa ufalme wa mbinguni. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Nini mfumo? Ombea mzunguko wako, uniombe nami nitakupa mataifa, falme kuwa miliki yako. Kwa nguvu ya kumiliki unaiomba. Kwa mzunguko wako wa kifedha, mzunguko wako wa kiuchumi lazima uombee. Usipouombea utakwama. Mafanikio yako yakae ndani ya mzunguko wako. Usiwe na mzunguko usiokuwa na mafanikio. Ombea mzunguko wako uwe na mafanikio ndani mwake. Maana yake ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo. Zaburi 122 mstari wa 6 hadi wa 9. Utakieni Yerusalemu amani, wafanikiwe waipendao Tanzania. Amani na ikae ndani ya kuta zake Tanzania, na kufanikiwa kuwe ndani ya Tanzania. Kwa anasema na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu nalisema sasa amani ikawe nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie mema. Kwa anasema na amani na ikae Yerusalemu. Mimi siombei Yerusalemu, naombea Tanzania. Kwa kama mzunguko wako uko Tanzania, ombea mzunguko wako ndani ya nchi yako ili kufanikiwa kuwe ndani mwake. Ukienda Mwanza ufanikiwe, ukienda Tabora ufanikiwe, ukienda Tanga ufanikiwe, ukienda Dar es Salaam ufanikiwe, ukienda sokoni ufanikiwe, kuwe ndani yake, within. Zaburi 107 mstari wa 37 na 38. Wanasema rima shakaba, wapanda mbegu katika mashamba na kutia mizabibu iliyotoa matunda yake, naye huwabariki wakaongezeka sana, wala hayapunguzi makundi yao. Kwa hili andiko linathibitisha kwamba tukiombea mzunguko wetu wa kiuchumi, maana yake ni nini? Mungu anaweka kufanikiwa. Kanuni ya 4 ya mwisho, ombea kazi zako za mikono na uzitolee sadaka za kifalme. Biblia inasema mkafanye kazi enyi watu wa nchi, maana mimi Bwana nitakuwa pamoja nanyi. Kwa baba mama, kafanye kazi, mkafanye biashara, mkalime, mkafuge. Bwana amekusudia kuwabarikia. Mithali 8:17 mpaka 21 mstari.
Bwana anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, niwarisishe mali. Bwana akupe mali. Kwa Bwana anasema niwarisishe mali wale wanipendao. Kwa ukisoma mahali pale Mungu amesema utajiri na heshima viko kwake. Kwa Bwana anataka akupe mfumo wa ufalme wa Mungu ambao ndani mwake hakuna kufilisika, kuna kuongezeka. Anasema wamepanda mizabibu na makundi yao yameongezeka. Kwa ili mfumo wako wa kazi zako, wa biashara zako, wa sekta yako uweze kuendana na mfumo wa ufalme wa Mungu, kuna vitu vya kuzingatia. Jambo la kwanza, hakikisha unatoa zaka ya eneo la mji wako unalofanyia kazi zako za mzunguko. Lile eneo litolee zaka. Mambo ya Walawi 27:30 anasema na zaka ya nchi, zaka ya eneo, zaka ya mbegu, zaka ya mtaji na zaka ya mavuno ni takatifu kwa Bwana. Eneo lisipotakatifuzwa linaweza kubeba uharibifu. Ombea eneo, takatifuza eneo. Kwa nini tutoe zaka? Kwa sababu eneo ndilo limebeba mafanikio ya kile kinachokwenda kufanyika kwenye eneo. Kwa Mungu alianza kuumba eneo, hakuanza kuumba mtu. Kasome Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Mungu alianza kuumba maeneo. Alipokwisha kuumba ndipo akampeleka mwanadamu kwenye maeneo. Zaburi 8:4-9 akampeleka mwanadamu, akamkabidhi zile kazi zake, azitawale, azimiliki, azitiishe kwa mfumo wa ufalme wa mbinguni. Zaka maana yake ni kinachotakasa. Kwa Kiarabu inaitwa zakati. Nimekuambia kwamba kwenye maeneo watu wanaroga eneo. Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23, mfalme wa Babeli aliroga mji, hakuroga watu. Wakina Pelatia mwana wa Benaya waliroga mji, hawakuroga watu. Watu wakwenda mle wakaanza kuamburura mburura, wamesharogwa kwenye mlango. Lazima maeneo yaombewe. Lazima maeneo yatolewe zaka, yashikamanishwe kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni. Yesu amesema sadaka zako zilipo ndipo na mafanikio yako yapo. Usiliache eneo bila kulitakasa. Unakodi duka, toa zaka. Unakodi shamba, toa zaka. Unanunua ardhi, toa zaka. Lakini ukiichukulia zaka kama ushuru, huwezi kuitoa. Ukiichukulia zaka kama connector yako na mbingu, utatoa. Tofauti ni uelewa sasa. Sababu zaka imefundishwa kama kodi, kwa watu wanaikwepa kweli kweli. Lakini mimi nakufundisha zaka kama ibada. Jambo la pili hapo la kuzingatia, hakikisha mtaji wako mbegu unaitolea zaka. Mbegu ni mtaji, zaka ya mbegu. Kwa nini tolee zaka? Tutolee mtaji mbegu. Yoeli 1:17 anasema mbegu zimeharibika. Kwa walipeleka mbegu zikafia kwenye madongo, matokeo yake hakuna mazao. We ni shahidi, umeweka mitaji mingapi na ikurudi? Watu walikueleza biashara hii ni nzuri, ukawekeza. Subiri mavuno mwanangu, mpaka kesho unasubiri mavuno. Na watu ni wajanja, wakigundua jielewi, hawakuondoi sokoni, wanakuacha kila mwaka bila bila, unakopa tena bila bila, unakopa tena bila bila. Kwa sababu wakikuua nani akaende kuwakopea benki? Wanakutia mbolea ili kila mwaka uwaletee wale. Kwa ni lazima uelewe, lazima upime ukuaji wako tokea ulikowekeza. Kama mtu anakuwa kiroho, lazima kuwe na kiuchumi. We miaka mitatu unazungusha 200,000, haiwezekani. Kuna tatizo sehemu. Hagai 1:6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Maana yake mmeweka mtaji ukaliwa, ukapeperushwa. Kwa lazima mtaji wako ushikamanishe na mfumo wa ufalme wa mbinguni. Mungu anasema ukiitoa hiyo zaka, Malaki 3:11, nitamkemea alaye mitaji asile mtaji wako. Kuna alaye mitaji hata kula, kuna alaye mali hata kula. Ayubu 20:15.
Amemeza mali, ataitapika. Bwana Mungu ataitoa tumboni mwake. Hapa kinachomeza ni mali, kinachomezwa ni mali, umezwi wewe. Wanakuacha unahangaika, mali wanameza. La tatu la kuzingatia, hakikisha unatoa zaka ya faida, mavuno. Ukishafanya biashara, ukafanya kazi ukapata, toa zaka. Lawi 27:30, zaka ya mbegu, zaka ya nchi na zaka ya mavuno. Usile zaka ya eneo lako, ya mbegu zako, ya mavuno yako, usile. Malaki 3:10 anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka. Unapovuna, unapopata, hakikisha hizo zaka unazipangilia kwa mpangilio. Kumbuka ndani ya chakula chako, ndani ya kipato chako kuna mbegu yako. Usile mbegu. Kwa nimekutajia hayo mambo matatu ndani ya mambo manne. Tunapotaka kufanya vita kwenye mifumo ya ufalme wa Mungu, kumbuka kuna mifumo mingine inatupinga. Nataka uombe. Tumuombe Mungu leo. Tumwambie Bwana, ufalme wako uje. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Umebeba sadaka, ita ufalme. Umebeba biashara, ita ufalme. Umebeba familia, ita ufalme. Mungu aje kwenye ufalme wako. Usipofanya vita, tutakwenda kuomba saa hii kwa habari ya ufalme. Tutafanya vita vya kisadaka. Tutamwambia Mungu tunapambana. Sema, hey, mji wangu uliyekamata maisha, uliyekamata mafanikio, leo naapisha lango la mji walioliweka kinyume, lango la kijiji walioliweka kinyume, lango la mtaa walioliweka kinyume juu ya maisha yangu, leo nafanya vita, vita vya kisadaka. Bwana, napambana na kila falme na kila mamlaka, mamlaka za giza, mamlaka za mitaa, mamlaka za vijiji, mamlaka za kata, mamlaka za katarafa, mamlaka za wilaya, mamlaka za mkoa, walikoweka uchawi, walikoweka vibuyu, wakafunga maisha yangu. Leo nafanya vita ndani ya mji huu. Sitakuwa nyama, wala mji wangu hautakuwa sufuria. Bwana Yesu, napiga vibuyu. We kibuyu, toka. We maini ya ng'ombe, toka. We kafara ya damu iliyowekwa kwenye viti kunifunga, leo naifuta kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, uliwaambia wana wa Israeli waiombee mji, ukasema kwenye mji ule mliotekwa wako watu walitekwa, Mungu, wamefungwa kwenye malango ya miji. Wewe falme uliyesimikwa, leo nafanya vita vya kifalme juu ya falme za giza. Natikisa viti vya wafalme, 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 machifu mnaomiliki watu. Popote kilipo kiti kilichoshikilia mafanikio yako na maendeleo yako, piga kelele ulipo. Uliyeshikiliwa kwenye mamlaka ya kiti, wewe uliyeuzwa tokea kijijini, Walisema huyu ana akili nzuri, tumuuze watu wasomee akili yake. Wewe uliyeuzwa akili, piga kelele. Akili yako, akili yako, akili. Walikuuza akili yako. Watu wanasomea pale kwenye miji, watu wanasomea pale kwenye mitaa, watu wanasomea ramakoraba ramakoraba. Napiga pale, inua mikono, yandarabarabarabarabaraba yakatakaramakosa yandarabakotakarabaira, kwenye mji, pale kwenye mji, pale kwenye mji, pale kwenye mji, pale kwenye mji, tunawauza. Inua mikono, napiga farume, napiga farume. Wewe uliyeuzwa yakatakaramakoria orabako sakarabako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Walikutolea sadaka, walikutolea kafara, waliuza watoto wako pale kwenye mtaa, pale kwenye mtaa, taa unaoishi, taa unaoishi, wamekununua, wamekununua, wamekununua. Kifarume, kifarume, leo napiga farume, leo napiga farume, leo napiga farume, leo napiga farume, leo napiga farume. Inua mikono bado, inua mikono bado, inua mikono bado, inua mikono bado. Walikuuza sasa, walisema mji huu, piga kelele lango la uchawi, huyu mama mnamtumilia, ulinunua. Walisema ana mkono wa hela, walisema ana mkono wa fedha, walisema ana mkono wa fedha, walisema ana mkono wa fedha, walisema ana mkono wa fedha. Napiga marango, napiga marango, napiga marango. Walikutolea kafara, napiga kibuyu, kibuyu cha kijiji, napiga hiyo ngoma, ngoma ya kijiji, napiga huo mtaa, mtaa wa babu yako, mtaa wa bibi yako, mtaa wa mjomba wako, mtaa wa harizini, walikuuza harizini. Napiga rango, rango la mji, mji wao, mji wa Geita, mji wa Kagera, walikuweka kwenye mji. Leo nasema leo, rango la mji wanakuachia leo. Inua mikono kanisa, vita ni vita, tuko vitani wana wa Mungu. Rakataka ramako, yakataka ramako, rakataka ramako. Walizika maisha yako, walizika uchumi wako ndani ya mji. Nakamata mji, nakamata mji yako. Wewe inua mikono, mimi najua vita, napambana. Uliuzwa kwenye mji, mji mdogo wa Moshi. Leo napiga kelele, wanakutumilia wafanyabiashara ndani ya mji, wamepata mali, wamepata mali, wamepata mali, wamepata mali kwa jina la Yesu. Walipata mali, walipata mali, walikuroga wako, waliroga maisha yako, waliroga watoto wako. Raba toko sakaraba, inua mikono yako my friend. Yuko dada, waliuza ndoa yako, waliuza urembo wako, waliuza sura yako, waliuza shepu yako, wamekuharibu, wamesema huyu alivyo ili aolewe, wamefanya exchange, wameubadilisha mpaka na mwili wako. Leo napiga majini waliokununua, napambana falme wako. Watu wanatumia nyota yako ya uongozi, wamekaa kwenye viti, naiona nyota ya uongozi walichukua kwako, walichukua kwako. You are a leader, you are a leader, you are a leader. Wewe ni kiongozi na uona mkono wa kiongozi. Walikunyang'anya pete, walikunyang'anya pete, ni wa mamlaka yao, tunapindua utawala wao. Inua mikono. Walichinja mbuzi, pindua mbuzi. Walichinja kondoo, pindua huyo kondoo. Walimwaga damu, pindua maneno yao. Futa, futa hayo maneno. Yakatakaraba, yakatakaraba. Inua mikono yako, toka, achilia. Tunapindua, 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 tunapindua falme zao, tunapindua, pindua, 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 anza kupindua, pindua, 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 anza kupindua, pindua, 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 anza kupindua, akumba, pindua. Inua mikono yako juu kabisa, sema ee Yesu, leo nasimama mbele zako, nainua taifa langu la Tanzania. Baba, nakwenda kinyume na kila uharibifu uliowekwa kwenye nchi yetu.
Jina la Yesu, roho ya uharibifu toka kwa damu ya Yesu. Uharibifu juu ya nchi yetu tunauondoa, tunauondoa. Roho ya uharibifu kwenye uchumi toka. Roho ya uharibifu kwenye afya toka. Roho ya uharibifu kwenye elimu toka kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu kwenye nchi yetu, kila sekta tunaondoa, tunaita roho ya ustawi, roho ya ustawi, roho ya uweza, roho ya nguvu iwe ndani ya uchumi wetu. Bwana umesema unatupa utajiri ndani ya taifa hili kwa ajili yetu na watoto wetu. Leo nakamata lango la mbingu nalifungua juu ya lango la Tanzania. Tanzania, lisikie neno la Bwana. Kuanzia leo utastawi. Kuanzia leo watu wako watastawi kwa jina la Yesu. Magonjwa, majanga yatakuwa ndani ya Tanzania. Yesu, teta nao wanaotuteta, pigana nao wanaopigana nasi. Leo hii nakiweka kiti cha ufalme wako juu ya kiti cha urais wa nchi hii. Bwana, ukae na aliyekaa, umuongoze kwa jina lako. Tunamuweka Rais Samia na baraza lake. Tangu leo wape hekima, wape maarifa, wape kichwa chako, wakujue wewe ndiye uliyewaweka. Wape mpenyo, wapenye kisiasa, wapenye kimipango, wapenye kiuchumi. Tangu leo moyo wake tunaukabidhi kwako. We Mungu mkuu, umuongoze, umfundishe, umuonyeshe njia atakayoiendea. Kwa jina la Yesu tunaubariki uzao wake, tunabariki watu wetu, tunabariki uzao wake, tunabariki uzao wake, tunabariki uzao wake, tunabariki na watu wetu. Tangu leo iponye nchi tokea ngazi ya urais hadi ngazi ya shina. Kila kiongozi aliyekaa kwenye kiti, kaa naye kwa nguvu zako. Ufalme wako uje, ufalme wako uje Baba, ufalme wako uje. Tangu sasa mbinguni, duniani kama mbinguni, utusaidie Bwana. Tangu leo tunaweka miji yote, vijiji, wilaya, mikoa na miradi yetu. Inua miradi yako juu kwenye mikono. Inua mikono, unawakilisha miradi yako. Baba, kila mtu ulimpa cha kufanya. Wako wafanya biashara, wako wafanya kazi, wako wakulima, wako wafugaji, wako wanafunzi, wako wanaofundisha. Mungu umesema tukafanye kazi watu wa nchi hii. We Mungu uko pamoja nasi. Tumejifunza na tumeomba na kusihi Mungu naye tawala, uwabariki watu hawa kila watakapokwenda kuweka mikono kwenye kazi zao. Ufalme wako uje, ufalme wako uje Baba, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Wakuone kwenye kazi zao, wakuone kwenye biashara zao. Walivyozunguka sasa yatosha, walivyoteseka sasa yatosha. Roho ya mahangaiko haitakuwa kwenye mwaka wako.
Kuta zako zibarikiwe, nyumba yako ibarikiwe, kampuni yako ibarikiwe, sekta yako ya biashara ibarikiwe, kila unalolifanya libarikiwe. Inua mikono yako, tulia kwa dakika moja, nimalizie. Mtu mmoja kwenye mtaa unakoishi, kwenye mtaa ulikojenga, kwenye mtaa unakofanyia biashara, kwenye eneo lako, naona unawekewa zuio. Wanasema wewe ni nani, mpaka unawafanya wao hawalali. Wamejikusanya vikosi kwa vikosi. Mdake huyo, piga kelele popote ulikofungwa. Naongea na mitaa sasa, naongea na vijiji sasa, naongea na vitongoji sasa. Uko walikokurogea, napeleka damu, napeleka damu, napeleka damu, napeleka damu, napeleka damu kwenye huo mtaa. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Yuko mtu yuko kijijini, unapasua kuni, unahangaika na wananzengo. Inua mikono kwa dakika, inua mikono kwa dakika. Walizoa nyayo zako, wakafunga mafundo, wakasema aende aendako lazima arudi mtaa huu. Wewe pepo, wewe pepo mliyeshikilia maisha ya mtu huyu kwenye mtaa, na kuamuru na kuapisha kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Bado kuna watu wawili, na kuna watu wawili bado. Unafanya biashara lakini eneo lako limerogwa. Wamepiga giza kwenye duka. Ulikuwa unauza sasa uuzi. Naingia kwenye duka lako kuhamisha. Wewe giza chomoka. Wewe giza uliyekaa front line. Inua mikono kwenye duka. Inua mikono, inua mikono bado. Inua mikono kwa dakika, kuna kitu kinafanyika. Inua mikono nafahamu. Inua mikono natambua. Inua mikono najua. Walisema pale kijijini, walisema pale kwenye mtaa, azae hasara. Naona ndoa kama tatu hivi zinatapikwa. Inua mikono. Bado mmoja, wako watatu. Wako watatu. Hata kuzaliwa kwake ilikuwa ni vita. Nusura mama yako afe. Lakini kwa mkono wa Mungu umetoka. Na umeendelea kufuatiliwa. Kwa sababu mama yako hakujua ili atoe sadaka. Piga kelele na tuma moto. In the name of Jesus. Mkono wa Mungu uko pamoja nasi. Ulikuwa na macho unaona, huwezi kuona tena. Umefia kwenye madhabahu, kwenye sinagogi la shetani. Yule aliyekuombea alichukua hicho kipawa. Yule aliyekuombea uliyemwamini kachukua kitu. Mlisema ana nyota nzuri, mkamfanyia biashara ya nyota wakati mnamtabiria. Natuma, najua ninakusema, madhabahu zao zikutapike, Manyara ikutapike, Arusha ikutapike, Moshi ikutapike. Wewe uliyefungwa kwenye hizo madhabahu, kwa jina la Yesu. Mfalme Mungu mkuu, uweza wako natembea. Tabora, naiapisha Tabora. Mshikiliwa Tabora, mshikiliwa Tabora, naiapisha Tabora, madhabahu ya Tabora, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako juu. Kuna mmoja amebaki pale Kigoma, madhabahu iko Kigoma. Naona napewa uganga, umeshikiliwa Kigoma, ndo maisha yako yapo. Walisema hautafanikiwa. Piga kelele madhabahu ya Kigoma kwa jina la Yesu. Kanisa, inua mikono, sema we madhabahu tunakuangusha. Haya, kwa dakika chache angusha madhabahu kidogo. Piga, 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 piga.
Kwa jina madhabahu, wewe madhabahu anguka. Toka madhabahu anguka. Toka kifungo anguka. Toka madhabahu anguka, angusha madhabahu. Toka madhabahu angusha. Wewe uliyeshikilia huko, achia. Toka, mwachilie kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka madhabahu, mwachie. Toka mtaa uliofungwa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako Hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.